Ni takribani maafisa wa polisi 900 katika ngazi mbalimbali za uongozi ambapo leo hii wanahitimu, ikiwemo warakibu wasaidizi wa jeshi la polisi hapa katika viwanja vya polisi Kurasini jijini Dar es Salaam. Na nyuma yangu kama unavyoshuhudia mbwembwe zao wakati wa kuhitimu juu ya mafunzo yao waliopitia. Mimi natumika Ndaba, tuungane kwa taarifa zaidi.
Mimi ni mara ya kwanza kukagua gwaride toka nimezaliwa. Mmenipa heshima kubwa mno. Kuna wakati nilikuwa najiuliza naenda kushoto, naenda kulia, wananiambia kulia. Alafu nikigeuka anayeniongoza amenuna. Najiuliza huyo hamuogopi naibu waziri mkuu? Nikimuuliza kushoto kulia, anaonyesha kwa mkono huku. Baadaye nilivyosimama kupokea saluti, mmepita pale nikafurahi kwa gwaride la ukakamavu nililoliona. Sasa sisi uraiani ukifurahi unapiga makofi. Nikataka kupiga makofi. IGP akaniambia makofi hakuna. Do. Sasa nifurahi kwa kufanyaje? Akaniambia makofi utayapiga tutakapokwenda kwenye uwanja. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa gwaride la ukakamavu na hongereni sana. Mmeuthibitishia umma wa Tanzania kwa kweli mafunzo mlioyapata mmeiva. Hongereni sana wahitimu wetu wa leo. Tena kwa sababu wakati nimekuja hapa ninakagua gwaride, mlimba wimbo. Ule wimbo ulitosha kuwa hotuba yetu wote tuliosimama hapa kusema, kwa sababu umebeba kila aina ya ujumbe. Kila aliyesimama hapa kusema maneno aliyoyasema yamo kwenye wimbo ule. Na hata waliosimama na kumwomba Mungu, viongozi wetu wa dini, maneno walioyasema yamo kwenye wimbo ule. Kwa heshima tena, kabla sijamaliza hotuba yangu, ninawaomba wote tusimame tukiongozwa na brass band, tuimbe tena wimbo ule, na safari hii tuimbe kwa tafakari, tusiuimbe kwa kumaliza mabeti. Unapokuwa unaimba, kila neno utakalolisema litafakari, jipe wajibu wa kulitekeleza. Halafu nitahitimisha hotuba yangu. Brass band, karibu kwa wimbo. Bas kwanza. Haya, bila brass band, nimeona brass band wanatufunika. Nataka tusikie message. Haya, wewe mwongozaji endelea tu hivyo hivyo afande wangu. Bila brass band. Sasa brass band simweke chini hivyo vinubi. Tunaimba tu bila ninyi. Sogea huku wakuone. Njoo huku juu. Najua kusogeleana na IGP pia ni bahati. Sogea hapo, utaongezea ukiwa hapo. Tuimbe wote huku tukitafakari. Karibu.
Kuwalinda wasio na hatia dhidi ya udanganyifu, dhaifu dhidi ya ugandamizaji, vitisho dhidi ya vurugu. Nitaheshimu haki za kikatiba katika uhuru, usawa na haki. Nitaitunza heshima yangu, nitakuwa mfano mzuri kwa watu wote, kuwa jasiri, mtulivu wakati wa hatari, sitakuwa na dharau au dhihaka, kuwa mvumilivu na mwaminifu na kujali ustawi wa wengine kimawazo na kimatendo pia. Maisha yangu na ya jamii kuwa mfano wa kufuata sheria za nchi na zile za idara yangu.
Chochote nitakachokiona au kusikia ambacho ni siri kwangu au ambacho nimeaminiwa kwa kutokana na wadhifa wangu kitakuwa siri, ni siri ambayo sitaitoa. Kulinda maadili ya kazi isipokuwa itakapobidi kwa mujibu wa sheria za nchi, ndipo siri itakapofichuliwa ili kutekeleza wajibu wangu. Siruhusu chuki, uhasama, urafiki viathiri uamuzi wangu. Sitakubaliana na uhalifu na kuwa na huruma ya mashitaka kwa wahalifu. Nitatekeleza sheria zote kwa heshima na inavyopasa. Uovu au nia mbaya.